Zoezi la sensa linahitaji pesa, gharama kubwa kabisa inahitajika kwa ajili ya zoezi hilo liweze kukamilika, kwa sababu inahitajika vitu vingi. Kwanza tunaanza kwenye vifaa, vifaa vya kuhesabia inahitaji vifaa, bajeti inatakiwa ipigwe, vifaa viwepo vinahitaji pesa. Pia watakaotumia vifaa, yani waajiriwa ambao ndio wahusika kabisa watakaoingia mtaani na kuhesabu watu na kisha wengine kuletewa data, kuzichakata na kuzifanyaje, kuzipanga kila kitu. Wote hao wanahitaji waweze kupata tonge lao la ugali kwa siku yao, ili kusudi waweze kuendesha maisha yao na kila kitu kiweze kwenda sawa. Hivyo basi bajeti inakuwa ni kubwa sana, kwa sababu shughuli zote zinakuwa zipo kama ifuatavyo. Tutazame tu kiufupi bajeti, tukianza na wote waajiriwa kwa ajili ya sensa. Kwanza kabisa kuna semina hapa. Semina zote zinatumia gharama ya chakula ya nini zote hizo. Hapa tunaona kama unavyoona hapo kuna semina siku 5 itakuwa 175,000, au watalipwa wahusika wote, yani wote wanaofanya kazi sensa, waajiriwa na waajiri wote watapata pesa hiyo. Sasa tuje kwenye mchakato mzima. Hiyo yote ni mchakanuo wa pesa ambao watakaolipwa, ambao jumla yake ni shilingi 500,000. Hiyo 500,000 ipo hivi. Sasa kwenye hiyo 500,000 waajiriwa sio kwamba ni mmoja, waajiriwa ni zaidi ya watu 94,000 au 100,000, ili kusudi waweze kufika watu 100,000 waweze kufika katika maeneo mbalimbali. Kwa nimekosea kidogo, nimesema 94,000, lakini 100,000 ndio ambao wanaweza kwenye average tukasema 100,000 ndio ipo kwenye range, lakini hata hiyo 94,000 inaweza kawa 94 80 ngapi, hao wote ni waajiriwa. Kwa hivyo tukifanya kwenye range ya 100,000 ili kusudi kila eneo liweze kufikiwa na watu humu humu, tukiwaingiza na watu ambao watahusika katika kusafirisha vifaa na kutoa huduma mbalimbali. Hapa tunaweza tukapiga hesabu, nafikiri unaweza kupiga hesabu mwenyewe kwamba 500,000 kila mmoja mmoja ukizidisha mara 100,000 ni bilioni ngapi, na pia vifaa gharama yake. Hivyo basi unaweza kuona jinsi gani ambavyo gharama itatumika kwa ajili ya sensa, gharama kubwa sana, pesa ndefu ambao ni pesa inatoka kwa wananchi. Hivyo kama